Dozen Selection.
Argentina itakabiliana na Ufaransa kwenye fainali za kombe la dunia kesho kutwa Jumapili, huku Lionel Messi na Kylian Mbappe wakivutia mataifa yao kuelekea kwenye fainali hizo. Je, michuano hiyo itakumbukwa kama kombe la dunia la Messi kama Argentina itabeba ubingwa au Mbappe ataiongoza Ufaransa kulibeba kombe mara mbili mfululizo baada ya kulibeba miaka minne iliyopita Urusi? Ifuatayo ni makala kutoka BBC Sport ikizungumzia wachezaji wengine sita waliokuwa vinara kwenye kuongoza nchi zao kwenye mafanikio miaka ya nyuma. Pele, Brazil mwaka 1958. Pele alikuwa na umri wa miaka 17 pekee Brazil ilipokwenda kwenye kombe la dunia mnamo mwaka 1958, nchi ya Sweden ikionekana itashinda kombe hilo kwa mara ya kwanza. Aliachwa kwenye kikosi katika mechi mbili za mwanzo, kisha mshambuliaji huyo akacheza katika mechi ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi Soviet Union na kufunga bao pekee katika ushindi wa goli 1 dhidi ya Wales kwenye robo fainali. Kuanzia hapo hakuzuiliki, alifunga hat-trick katika ushindi wa mabao 5-2 kwenye nusu fainali dhidi ya Ufaransa na mabao mawili zaidi kwenye ushindi wa 5-2 dhidi ya Sweden kwenye fainali. Hilo lilikuwa taji la kwanza katika matatu ya kombe la dunia kwa Pele. Pia alihusishwa kwenye mechi mbili mwaka 1962 kabla ya majeraha kumwacha nje. Mnamo mwaka 1970 akiwa kwenye kiwango chake bora alifunga mara 4 ikiwemo bao la kwanza la Brazil katika ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Italia. Argentina imeshinda kombe la dunia mara mbili, na katika matukio yaliyojiri mchezaji mmoja alitoa mchango mkubwa kwenye mafanikio yao mwaka 1978 katika ardhi ya nyumbani, Mario Kempes. Mshambuliaji huyo wa Valencia aliandaa kwenye michuano hiyo akitoka kutoa kiatu cha dhahabu kwenye La Liga, lakini msimu miwili mfululizo, na alikuwa mchezaji pekee kwenye kikosi cha Argentina ambaye hakucheza nchini kwake. Mario alishindwa kufunga kwenye hatua ya makundi, lakini baadaye alionyesha umahiri wake kwa kufunga mabao yao katika ushindi wa 2-0 dhidi ya Poland na kisha kufunga bao la kwanza la tatu katika ushindi wa 6-0 dhidi ya Peru. Ushindi huo uliipeleka Argentina kwenye fainali na Mario alifunga mara mbili zaidi katika ushindi wa 3-1 dhidi ya Uholanzi mjini Aires. Hakuisaidia nchi yake tu kwenye kupata mafanikio ya kwanza, lakini pia alimaliza akiwa mfungaji bora na mchezaji bora wa michuano hiyo. Paolo Rossi, Italia mwaka 1982, alienda kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka 1982 nchini Hispania. Mshambuliaji wa Italia Paolo Rossi akiwa ndio kwanza amerejea uwanjani baada ya kutumikia kifungo cha miaka miwili kwa kashfa ya upangaji matokeo kwenye ligi ya Serie A, huku kocha wa timu ya taifa Enzo akilaumiwa na vyombo vya habari kwa kumchagua kikosini. Lakini baada ya kuanza kwa kusuasua, mshambuliaji huyo alionyesha cheche zake dhidi ya Brazili kwa kufunga hat-trick katika mechi ambayo Italia ilishinda na kufuzu nusu fainali. Ilifuatiwa na kufunga mabao yake yote mawili katika ushindi wa 2-0 dhidi ya Poland kwenye nusu fainali na kufunga bao la kwanza la Italia katika ushindi wa 3-1 kwenye fainali dhidi ya Ujerumani Magharibi. Mabao 6 ya Rossi yalimfanya kutoa kiatu cha dhahabu kwenye michuano hiyo. Diego Maradona, Argentina mnamo mwaka 1986. Nahodha Diego Maradona aliongozwa kwa mfano mwaka 1986 akiisaidia Argentina kushinda kombe la pili la dunia nchini Mexico. Bao la kwanza alifunga katika sare ya 1-1 dhidi ya Italia na kuisaidia Argentina kusonga mbele kwenye robo fainali. Alifunga mara mbili na kuiondosha England kwa jumla ya mabao 2-1. Kwanza lilikuwa maarufu kama mkono wa Mungu, kwani Maradona alifunga kwa mkono dhidi ya Peter. Lakini bao la pili lilikuwa moja kati ya mabao bora ya muda wote kwenye kombe la dunia. Ilifuatiwa na mabao mawili zaidi kwenye ushindi wa 2-0 katika nusu fainali dhidi ya Ubelgiji, kisha wakashinda 3-2 kwenye fainali dhidi ya Ujerumani Magharibi. Alifunga mabao 5 na kutoa pasi 5 za mabao. Jina lake lilikuwa kubwa na kushinda kiatu cha dhahabu kwa kuwa mchezaji bora wa michuano hiyo. Zinedine Zidane, Ufaransa mnamo mwaka 1998. Kiungo mwenye ufundi mwingi Zidane alikuwa kinara wa Ufaransa aliyekuwa mwenyeji wa michuano hiyo mwaka 1998. Alianza vizuri kwa kutoa pasi ya bao la kwanza kwa nchi yake iliyofungwa na Christophe katika ushindi wa 3-0 dhidi ya Afrika Kusini.
Zinedine Zidane aliendelea kuimbwa midomoni mwa mashabiki baada ya kufunga bao la kuongoza dhidi ya Saudi Arabia, lakini baadaye alionyeshwa kadi nyekundu katika ushindi wa 4-0 na kukosa mechi ya tatu ya kundi kati ya Ufaransa na Denmark. Pia ile ya ushindi wa bao 1-0 kwenye dakika za nyongeza dhidi ya Paraguay katika hatua ya 16. Lakini alirejea kwa mtindo wa aina yake, alifunga kwenye mikwaju ya penati na kuitupa Italia kwenye robo fainali na kisha kuisaidia timu yake ya Ufaransa kushinda mabao 2-1 dhidi ya Croatia. Kwenye fainali Zinedine Zidane alifunga mabao ya kichwa mawili katika ushindi wa 3-0 dhidi ya Brazil na kiwango chake kilimfanya achaguliwe kikosi bora cha michuano hiyo. Miaka miwili baadaye alichaguliwa mchezaji bora wa Euro 2000 ambayo Ufaransa pia ilitoa ubingwa huo. Ronaldo Brazil mnamo mwaka 2002. Fainali za mwaka 1998 zilitajwa kuwa nzuri kwa mshambuliaji wa Brazil Ronaldo. Hata hivyo hakupangwa mwanzo na alipopangwa alishindwa kuonyesha makali katika mechi waliofungwa 3-0 na Ufaransa. Majeraha ya goti yalimfanya kutokuwa vizuri mwaka 1999, lakini alirejea kwenye makali na kuweka historia yake kwenye soka. Mnamo mwaka 2002 kwenye michuano ya Korea Kusini na Japani, Ronaldo ni kama alilipiza kwenye michuano iliyopita, alifunga mabao 4 katika mechi 7 alizocheza. Alifunga mabao 4 katika mechi 3 za makundi, moja kwenye ushindi wa 2-1 dhidi ya Uturuki na mengine kwenye ushindi wa 4-0 dhidi ya China na mawili kwenye ushindi wa 5-2 dhidi ya Costa Rica, kisha moja kwenye ushindi wa 2-0 kwenye hatua ya 16 dhidi ya Ubelgiji. Alifunga pia bao pekee kwenye ushindi wa 1-0 dhidi ya Uturuki na mabao mawili kwenye alishinda 2-0 dhidi ya Ujerumani katika fainali. Ronaldo alimaliza akiwa mfungaji bora na hakuna mchezaji aliyefunga mabao mengi zaidi tangu hapo, hata kama Messi na Mbappe wako kwenye wakati wao mwaka huu. Sasa tutarajie fainali yenye ubora zaidi kati ya Kylian Mbappe dhidi ya Messi Leon kutoka Argentina na Ufaransa, wakionyesha ubabe zaidi. Huyu mwingine anafuata nyayo za Maradona, huyu mwingine anafuata nyayo za Zinedine Zidane. Tuone fainali za kombe la dunia 2022 zitakuwaje. Mimi naitwa KB Kaniki Browns, mbunge wa mchongo.